Kutotendewa haki mtu mmoja iwe ni kutotendewa haki sisi sote. Kwa hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kuhusu afya za baadhi ya viongozi wetu. Jana tuliwaambia kwamba, na nyie mlisoma kwenye mitandao kwamba katibu mkuu na makamu mwenyekiti ilivyoandikwa jana, iliandikwa kwamba wamepigwa sana. Na sisi tukawaambia jana, na sisi tumesoma kama nyie, kwa sababu mpaka jana tunaongea hapa tuliwaambia tulikuwa hatujawaona. Mawakili wetu, viongozi wetu walienda kila mahali tulikoambiwa kwamba wamepelekwa, hawakuwa wamewapata, na polisi hawakushirikiana kuhakikisha kwamba wamewaona. Kwa na sisi tulitoa taarifa hapa kwa kuzingatia maandiko ya kwenye mitandao. Lakini leo imethibitika kwamba katibu mkuu na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi walipigwa sana wakati wa kukamatwa. Muangalie vizuri, hawa viongozi hawakukutwa wanatenda jinai yoyote. Walikutwa kwenye ofisi za kanda ya Nyasa Mbeya. Lakini kilichotokea ni hiki: walianza kumkamata makamu mwenyekiti Bala kwa kumburuza na kumrusha kwenye gari. Katibu mkuu alienda kuona kwa nini wanamburuza makamu. Kamanda wa polisi ambaye ni kamanda wa operesheni na mafunzo akamuita katibu mkuu. Katibu mkuu akaenda. Alipoenda akamnyang'anya miwani yake, akaivunja mbele ya polisi. Kuivunja ile miwani ilikuwa ni ishara kwa polisi kwamba piga huyu. Polisi wakaanza kumpiga. Walitangulia kumpiga Sugu Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, wamempiga katibu mkuu, wakawarusha kwenye magari, wakawasafirisha kuwapeleka walikojua wao. Hali ya afya zao, wamefika leo asubuhi Dar es Salaam, wameachiwa hiyo saa 1, kila mtu aliletwa kwa gari lake, wameachiwa leo saa 1, wamekwenda hospitali. Kesho viongozi wakuu tutakutana hapa, tutajadiliana kesho kutwa kwa kadiri tunavyokubaliana. Kesho viongozi hawa wakuu wote watafanya mkutano na waandishi wa habari kuwaeleza kilichotokea na kuwaeleza ni nini sasa kinafuata. Sisi leo tumewaita tuwaeleze kutokea jana mpaka leo nini kimejiri. Kwa kesho tukikaa viongozi wakuu tukashauriana, baada ya hapo viongozi wakuu watafanya mkutano na nyie kuwaeleza Watanzania ni nini kilitokea na sisi kama chama ni hatua gani tunachukua baada ya pale. Kwa hiyo hilo afya za viongozi mtajua siku hiyo, kwa sababu leo wameenda hospitali na sisi tangu wameenda hospitali hatujawa nao, hatujui vipimo vinasema nini. Na simu zao hawana, kwa sababu simu zao bado ziko polisi. Hawana simu. Kwa kuwaona ni mpaka uwafuate walipo ndio unaweza kuwaona. Sasa iko namna hiyo. Kwa kitu kingine ambacho ni cha mwisho nikiseme, jana tuliwaambia kwamba polisi baada ya kukamata watu pale kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walifunga milango ya ofisi na wakaondoka na funguo za chama, za ofisi ya chama. Na nikauliza jana kwamba hivi kama polisi wanakuja kukamata nyumbani kwako, wanachukua na funguo za nyumba yako, wanaondoka nazo? Na wakichukua funguo za nyumba yako halafu inakuwaje? Kwa wale polisi waliwakamata viongozi na wanachama waliyekuwa kwenye ofisi ya kanda, wakachukua funguo za ofisi, Wakafunga ofisi, viongozi wamepelekwa kusikojulikana, na polisi wakaendelea kulinda ile ofisi pale, wakawa wamejaa pale. Kwa kila aliyekuwa anakuja pale ofisini alikamatwa, kila aliyekuwa anakuja pale alikamatwa. Lakini kinachotushangaza ni wao kuwa na ofisi, kuwa na funguo za ofisi ya chama. Kwa nini? Sasa jana wakamchukua katibu wa kanda ambaye alikuwa yuko kituo kikuu cha polisi Mbeya. Wakasema bwana, twende tukasachi ofisini kwenu. Okay, wakaenda. Anajua funguo nazo wao. Wamefika pale wakasema wenyewe hawana funguo. Nyie ndio mmefunga ofisi jana na polisi wenu wako hapa analinda, funguo ziko wapi? Wakasema hawana nini? Funguo. Kwa kisingizio cha kwamba hawana funguo, wakalazimika kuvunja milango ya ofisi ili waingie kusachi. Sasa tunawaambia polisi, hiyo milango waende wakaitengeneze. Hiyo milango waende wakaitengeneze. Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini? Na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe. Hiyo milango waende wakatengeneze, kwa sababu wamevunja wenyewe. Funguo kama wamepoteza, walikuwa nazo wao, wamepoteza wenyewe. Waende wakatengeneze hiyo milango. Na tulisema jana, chochote tukikuta hakimo ndani ya ofisi ni wao, kwa sababu ndio walikuwa na funguo na walikuwa wanalinda. Na chochote ambacho si halali tukikikuta ndani ya ofisi, watakuwa ni wao wanawajibika, kwa sababu ndo waliyefunga ofisi na ndo walikuwa wanalinda ofisi. Sasa wakavunja milango ya ofisi, na walipovunja wakaingia wakachukua vitu vifuatavyo. Wakachukua simu 6 ambazo zilikutwa mle ndani. Maana walipokuwa wanakamata watu, watu wengine waliacha simu zao zikiwa zinachajiwa. Kwa wakachukua simu 6. Wakachukua laptop moja. Na wanaendelea kushikilia vitu vingi ambavyo wamechukua kwa wanachama. Yani mwanachama au kiongozi walimkamata kwa kumtuhumu, wanamwachia, lakini wanakaa na simu yake. Sasa sisi najiuliza, hivi mwenye jinai atakuwa nani kati ya simu na mtu? Mwenye simu yenyewe si itakuwa mtu? Sasa unakamataje simu bila mtu? Mtu umeshamwachia, umesema nenda, lakini simu yako sikupi, bado na maneno nayo. Una maneno na mimi, una maneno na simu. Kwa polisi wetu wameendelea kushikilia simu za watu ambao wamewaachia. Hata unashangaa hivi, kama kuna kosa la jinai, kuna mtu alikuwa anatenda, ilikuwa inatenda simu, alikuwa anatenda mtu. Na kama alikuwa anatenda mtu, umeona mtu hana kosa, umemwacha, simu yake inakuwa na kosa gani? Lakini sio simu tu za viongozi na wanachama, wameendelea kushikilia.